Ili kila mtu aweze kusikia. Why Ruto has to go. Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. He must get out. Hello? As if subverting the will of the people is not bad enough, he has proceeded to govern with absolute contempt for the people and our institutions. Tax cheats and all sorts of criminals are with Ruto right in his government. But he's pretending to be looking for criminals outside his government.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Your Excellency, kama sio wewe, hii Kenya haingekuwa the same 2007. Wakati huo huyo ako kwa uongozi saa hii alikuwa anatuambia ya kwamba wewe umetuuza, tungeenda mpaka ndani ya Ikulu. Kwa hivyo Your Excellency, usije ukarudi nyuma. Hii serikali ya Ruto ni kama ile ya Moi. Machiefs walikuwa wananyanyasa watu. Mimi mwenyewe nilikuwa nawekwa ndani. Na msipochunga kwa hii serikali hii ya Moi, walikuwa wanaweka watu ndani, wakiona hata bibi yako ni mzuri wanakuweka ndani ndio akuje kwako.
Angalia nchi vile naumia, tembea mguu, wacha kukaa kwa State House bila kuona wananchi wanaumia. We are suffering. Kenyans, we are suffering. Mimi nalia kama mama. Mama, kipi tumepata sana mpaka tunasikia uchungu. Why we are electing the leaders ile hawezi kutusaidia. We need leaders ile wanajali wananchi ya chini. Unataka leaders ile wanajali wa Kenya ile maskini. Hatutaki ile wanajali matajiri peke yake. We need leaders who can lead this country, who can help the poor Kenyans.
Hata Wakale wenyewe wanatupigia simu wanasema huyo jamani wa kwetu, lakini kazi imemshinda. Umesikia jana wale wa Mount Kenya wenyewe wakiongozwa na seneta wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu amesema huyo jamaa wao ni Gachagua, kazi pia imefanya nini? Imemshinda.
Kama sisi hatungevote wewe chini au kuvote wewe juu, ungekuwa mahali huko kweli? Ungekuwa.
Hello guys, please make sure you subscribe to Zaga Kenya. Comment, share, like.